Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa taarifa za serikali, Tanzania ina vituo vya afya 696 sawa na asilimia 15.7 ya lengo la kuwa na vituo vya afya 4420 nchi nzima. Athari mbalimbali wanazokutana nazo wananchi kutokana na uhaba huo ni pamoja na kwenda umbali mrefu kufuata huduma. Martin Mamalolo, mkazi wa mkoa wa Manyara, ni mmoja wa waathirika wa kufuata huduma mbali.
Gharama ninayotumia ya kusafiri kutoka kule, natumia gharama nyingi kwa upande wa nauli pamoja na chakula nikifika maeneo ya mjini.
Bwana Martin anakumbuka aliwahi kumpoteza mpendwa wake kutokana na umbali, lakini pia pamoja na uhaba wa mawasiliano.
Sisi kwa kweli kule ni shida sana, unatafuta mtandao na maeneo ambayo mtandao unashika ni maeneo machache sana, mpaka unapanda kwenye kigongo, unapiga simu, unatafuta namba ya teksi ili kwamba wamchukue mgonjwa wamlete huko hospitali ya wilaya. Kuna mgonjwa teksi ilichelewa kumchukua, lakini matokeo yake alipofika hapo njiani alifia njiani kwa sababu ya umbali.
Tafiti mbalimbali zimefanywa kuhusiana na athari zinazoweza kuletwa na uhaba wa wahudumu wa afya. Anastasia Rugaba, afisa mtetezi kutoka shirika la utafiti Twaweza, ambaye yeye anasema serikali haijawekeza vya kutosha katika vituo vya afya vijijini.
Vituo vingi vya afya tunavikuta hadi vilishaota majani ya, kwa sababu unakuta havina madaktari. Daktari unakuta yupo mmoja na skills zake, yani ile taaluma yake sio ya juu sana ya kuweza kuwahudumia kundi lote lile la watu. Kwa hiyo mimi naona madhaifu na mapungufu ya serikali yetu yapo katika kuwekeza kwa usahihi kwenye vituo vya afya vya kata, lakini pia kuhakikisha wanafuatilia.
Na sasa serikali inasema nini hasa kuhusu uhaba huu mkubwa wa wahudumu wa afya nchini? Faustin Ndugulile ni naibu waziri wa afya, jinsia, wazee na watoto nchini Tanzania.
Tunafanya mapitio, tunajaribu kukaa na kuangalia, je, tuendane na hiyo sera ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo vya afya kwa kila kata au tufanye mabadiliko kwa kuangalia mwelekeo sasa hivi wa huduma za afya zinakwenda namna gani kulingana na idadi ya watu na umbali wa wananchi wanapopata hizo huduma.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.